Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, karibuni katika kipindi cha leo. Mimi naendelea na simulizi yangu kuhusu wewe msikilizaji wangu kuimarisha na kukuza pamoja na kufanya uwe bora uhusiano wako na Mola wako. Sote hatuna budi kulipigania jambo hili la kuwa tuwe na uhusiano bora na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kukuza uhusiano baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo ni jambo la lazima ambalo ni lazima ulifanye kwa maslahi yako. Kwa hivyo leo katika kipindi chetu hiki nataka tuangalie nukta nyingine ambayo itatupeleka polepole mpaka tuweze kufikia kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukuza uhusiano wetu na yeye tukiwa waja wake na yeye akiwa Mola wetu. Nukta ya leo ambayo nataka tuizungumzie ni kuhusu kuridhika na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako. Ndugu yangu, sote twafahamu, wewe wafahamu, mimi nafahamu kwamba maisha yana changamoto, maisha yana mabonde na milima mirefu mirefu na mabonde yenye kina kirefu. Maisha yanapanda shuka nyingi. Kuna wakati maisha yaweza kukutishia mpaka maisha yako. Kuna wakati maisha hukusonga mpaka ikawa yataka kukusawaza ili upagawe, uchanganyikiwe. Lakini Muislamu katika mipango yake yeye hababaiki, hateteleki, hashtuki, hayumbi kwa kiasi chochote kile. Huwa yuko imara, yuko thabiti, kwa sababu yeye katika imani yake ni kwamba Mwenyezi Mungu ana mipango yake kwa kila mtu. Kwa hivyo kupitia mitihani na misukosuko katika maisha ni mpango wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Hilo limethibiti kikamilifu katika nasi za kisheria, Qur'an na Hadith, kwamba Mwenyezi Mungu idha ahabba qauman ibtalahum. Katika hadithi Mtume atuambia hivyo, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu huwapa majaribio, huwapa mitihani, huwapa misukosuko. Kwa kuliangalia hili Mtume sallallahu alayhi wasallam ana maneno ametuambia. Napenda mimi nikupe maneno haya yakusaidie ndugu yangu katika kulielewa zaidi jambo hili ambalo nalizungumzia, kuridhika na mipango ya Mwenyezi Mungu kwetu. Sahaba Suhaib bin Sinan radhiallahu anhu amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema, ajaban li amri almuslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mimi nashangazwa na hali ya Muislamu. Inna amrahu kullahu khair, hakika Mambo ya Muislamu yote ni mazuri tu, mambo ya Muislamu yote ni kheri tu, hakuna tatizo, hakuna matata katika maisha ya Muislamu yote kwa jumla. Maisha ya Muislamu, Mtume asema yeye aona ajabu na yamshangaza kwamba maisha ya Muislamu hayana tatizo. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kulifafanua zaidi hili, akasema in asabathu sarra'u shakar, Muislamu akipata mambo mazuri, akipata neema. Kwa mfano, mtu amepata pesa, mtu amepata pesa tena nyingi tu. Sasa Muislamu akipata kama hivyo, yeye hufurahi na akashukuru. Wa in fakana khairan lahu, Mtume asema kwa kufanya hivyo basi huwa ni kheri kwake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka watu wamshukuru, na amesema ndani ya Qur'ani kwamba wala in shakartum la azidannakum, hakika mkinishukuru nitawaongeza zaidi ya hicho ambacho nimewapa. Kwa hivyo in asabathu sarra'u shakar, akipata mambo ya kheri, mambo mazuri, akipata neema, yeye hushukuru. Fakana khairan lahu, ikawa ni kheri kwake. Wa in asabathu dharra'u, na akipata jambo la madhara, akipata mtihani, akipata misukosuko, sabar, Muislamu yeye husubiri, hababaiki, husubiri. Fakana khairan lahu, ikawa ni kheri kwake. Hadithi hii imetolewa na Al-Imamu Al-Bukhari. Hapa ndugu yangu, huu ndio msimamo wa Muislamu. Hababaiki kwa kupata matatizo, misukosuko, challenges za hapa na pale. Yeye bado ni mtulivu vile vile. Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu Muislamu aridhika na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikupe mfano, mtu ameajiriwa kazi mahali, ama tuseme wewe umeajiriwa kazi mahali, umefanya kwa muda uliofanya, mwenye kazi akaamua kukufuta kazi, iwe ni kwa sababu yoyote, ukafutwa kazi, kama vile ambavyo wakati mwingine hutokea ikawa tajiri ama mwenye kampuni ataka kupunguza watu, aona watu wamekuwa wengi hawa wafanyikazi na wengine ni kama wala mshahara wa bure. Sasa kati ya wale walioingia katika hiyo orodha ya kupunguzwa, mmoja ukawa ni wewe. Sasa hilo si jambo dogo, huo ni mtihani mzito, haswa kwa wakati huu tulionao, wakati ambapo mtu akiwa na kazi aona ndio kila kitu hiyo kazi. Leo uje ufutwe, huna tena mshahara. Hapo ndugu yangu, lazima mtu ababaike, lazima mtu aingiwe na stress, pengine mpaka apate madepression. Wengine ndio wale mtu aende akapande kwenye jumba la ghorofa ajirushe afe, ajirushe baharini. Lakini kwa Muislamu hilo kwake litakuwa ni matokeo ya kimaisha, ni matokeo ya kimaisha, wala si vingine. Kwa hivyo kama ni matokeo ya kimaisha, ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyepanga kwamba wewe utafanya kazi hapa miaka 4, baada ya miaka 4 utafutwa, mimi nimekupangia utakaa kwa muda wa miezi 7, kisha ndio upate kazi nyingine tena nzuri kushinda hii.
Lakini hiyo mipango kwa yule ambaye amepewa mtihani huwa mambo hayako wazi, mambo yamefichika. Wewe utaona tu umefutwa kazi, hujui kwamba ni vipi utapata kazi nyingine ama itakuwaje, maisha yatakwenda vipi, hujui. Lakini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Mola wako ajua kila kitu, na hayo ni katika mipango yake. Kwa hivyo Muislamu akipatwa na hali kama hiyo hababaiki, kwa sababu ajua huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi akatuambia alivyotuambia, akatuambia kwamba ajaban li amri almuslim, yeye Mtume asema mimi nashangazwa na hali ya Muislamu. Yeye akipata mambo mazuri hufurahi akashukuru, na akipata mitihani ya kimaisha yeye husubiri. Ikawa kwa kufanya hivyo ni kheri tupu kwake, kwa sababu ikiwa mpango huu utakwenda namna hiyo, basi mwisho wake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu, atakuwa radhi na wewe. Uhusiano wako na yeye utadumu ukiwa mzuri, utakuwa umeutia nguvu na kuimarisha uhusiano wako wewe na Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu umeridhika na mipango yake. Hukuzungumza maneno machafu, maneno ya kutukana, maneno ya kukutoa katika Uislamu, maneno mazito mazito ambayo hayana msingi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu umepewa mtihani. Muislamu akipewa mtihani hazungumzi machafu, yeye hufanya hivi Mtume alivyosema kwamba wa in asabathu dharra'u sabar, na Muislamu akipatwa na mambo ya madhara yeye husubiri, ikawa fakana khairan lahu, ikawa ni kheri kwake. Kwa hivyo ndugu yangu, lishike hili la kuridhika na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupangia, ili utilie nguvu na kuimarisha uwe thabiti uhusiano baina yako na Mola wako. Kisha ndugu yangu, wacha nikusomee hadithi mbalimbali kuhusu hili la kuridhika na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikusomee hadithi kuhusu kuridhika na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha nikusomee hadithi zingine kuhusu kuridhika na riziki ile ambayo Mwenyezi Mungu amekupangia na kukugawia na kukuwekea akupe. Na ya tatu, kuridhika na mgao wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokugawia katika maisha yako. Nikizungumzia mgao simaanishi riziki, namaanisha kila kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupangia akupe. Hayo yote ni kuridhika na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nianze na kuridhika na mpango wa Mwenyezi Mungu aliyokupangia. Sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Shaddad bin Aus radhiallahu anhu apokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama habari ambayo atupa. Amesema kwamba yeye na Mtume sallallahu alayhi wasallam walikwenda kumtembelea bwana mmoja sahaba aliyekuwa mgonjwa. Walipofika nyumbani kwake wakamjulia hali, wakamuuliza, kaifa asbahta, umeamkaje mwenzetu? Yule bwana akawajibu, asbahtu bi ni'ma, nimeamka alhamdulillah, mzima, sina neno. Basi Shaddad huyu aliyepokea hadithi Akamwambia, abshir bikafarati sayiati, pokea habari njema kwamba wewe utafutiwa madhambi yako. Abshir bikafarati sayiati wa hatti lkhataya, pokea habari njema kwamba utafutiwa madhambi yako, asema na huyo mgonjwa. Akaendelea Shaddad kusema, fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwani hakika mimi nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam yakulu, akisema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu azza wa jal, yakulu, husema, idha ana ibtalaitu abdan min ibadi mu'minan fahamidani ala ma ibtalaituhu fa innahu yaqumu min madja'ihi dhalika kayawmin waladathu ummuhu min alkhataya. Yani asema Shaddad kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu asema katika hadithi Qudsi kwamba mimi, Mwenyezi Mungu asema, mimi nikimpa mtihani mja wangu muumini, nikimpa ugonjwa ama mtihani wowote, yeye akinishukuru, nimempa mtihani. Kwa mfano mtu ni mgonjwa, lakini ndani ya huo ugonjwa akaelewa, akafahamu kwamba ugonjwa huu ni Mwenyezi Mungu ndiye anipa mtihani huu. Kwa hivyo, kwa kuwa huo mtihani ni Mwenyezi Mungu aliyempa, basi Muislamu hushukuru, akasema alhamdulillah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema kwenye hadithi hii Qudsi kwamba ikiwa nitampa mtihani mja wangu na akanishukuru kwa ule mtihani niliyompa, basi atainuka kutoka kwenye malazi yake akiwa amefutiwa madhambi na ni msafi kama vile siku alipozaliwa na mamake. Mtoto akizaliwa huwa hana dhambi. Kwa hivyo hii ndio habari ambayo twapewa. Akaendelea akasema, wayaqulu Rabb, na Mwenyezi Mungu ataendelea kusema, ana qayyadtu abdi wabtalaituhu, mimi nimemfunga mja wangu hapa na nikampa mtihani. Faajru lahu ma kuntum tujrauna lahu wa huwa sahih, mfanyieni yale ambayo mlikuwa mkimfanyia wakati alipokuwa mzima. Ndugu yangu, hadithi hii yatuelekeza kwamba wakati wewe ukiwa uko katika mtihani wowote wa kimaisha, kwanza elewa kwamba huo ni mtihani. Elewa kwamba huo ni mtihani umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akuangalie. Je, utajua ni yeye na umshukuru kisha usubiri, ama utababaika uanze kuwa na dhana mbaya, nimerogwa, nimehusudiwa, nimetupiwa sijui jini, sijui hivi na hivi. Hayo yote hata kama hutokea wakati mwingine, lakini jambo muhimu ni kwamba lolote linalokupata ni Mwenyezi Mungu amependa likupate. Hata huyo ambaye amekurushia wewe jini likakuingia, ni Mwenyezi Mungu ndiye ametaka hilo jini likuingie ili kukupa ni mtihani. Sasa huna haja ya kubabaika, mambo yote wa ila Allahi turja'u al-umur, na mambo yetu yote sisi yarudishwe kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe watakikana urudishe mambo yako kwake. Kama ni jini umetupiwa, kasomewe ruqya, umuombe Mwenyezi Mungu alifukuze. Kama ni uchawi hivyo hivyo, kama ni hasadi hivyo hivyo, ruqya tu. Qur'ani ni dawa, Qur'ani ni kinga. Utapoa, utakuwa mzima. Usibabaike, kuwa na subira ukipata mtihani. Kwa hivyo hii hadithi yatuonyesha kuwa Hilo nililolisema. Alafu la pili ni kwamba mtu anapopewa mtihani akisubiri hufutiwa madhambi yake. Ile mitihani ikitupata si kwamba itakuja tu alafu iwe hakuna lolote ambalo wewe umepata, la, si mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Kisha vile vile Sahaba Anas bin Malik radhiallahu anhu naye apokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambapo yatufundisha jambo lingine katika nukta hii ya kuridhika na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atuambia Anas bin Malik hapa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna idhama aljazai maa idhami albalai, hakika malipo yale makubwa ambayo wewe utapata yatatokana na ile mitihani mikubwa utakayoipata ukasubiri ukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipatwa na mtihani mzito, ukipatwa na mtihani mzito ukasubiri na ukamshukuru Mwenyezi Mungu na usitoe maneno mabaya ya kusimanga na kutukana na kukashifu, kwa sababu wale wenye kubabaika hufanya hivyo. Oh, kwa nini mimi? Why me? Ala, why you? Kwani mvipi? Wewe hufai kupata mitihani? Wewe hufai kupata mitihani? Wafaa, kwa sababu wewe ni mja wa Mungu na Mwenyezi Mungu ana mipango juu yako. Sasa Mtume atuambia hakika malipo makubwa mtu hupata kutokana na ile mitihani mizito anayoipata. Kila mtihani ukiwa mzito ndio malipo kwa Mwenyezi Mungu ni makubwa zaidi. Wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwapenda watu wapa mitihani. Kwa hivyo kumbe kupewa mitihani ni ishara na dalili mojawapo kuwa Mwenyezi Mungu akupenda. Najua hapo ulipo pengine washangaa ndugu yangu, na la, kwani mvipi? Ni hivyo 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 hivyo. Mtume hapa atufafanulia vizuri kwamba Mwenyezi Mungu akiwapenda watu huwapa mitihani. Kwa hivyo ukipewa mtihani Mwenyezi Mungu akupenda, ataka kukurundikia malipo na thawabu nyingi sana. Lakini mtihani ni balaa zikikupata, mtihani ukikupata utasubiri ama utaanza manunguniko kila umuonaye umwambia? Hao utakaowaambia watakusaidia nini? Wao pia wana mitihani pengine mikubwa kushinda huo mtihani wako. Hapa Mtume atupa darsa nzuri sana. Kisha asema faman radhiya falahu ridha, yule mwenye kukubali na kupokea ule mtihani akaridhika kwamba huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu huu, basi ajue atapata radhi ya Mwenyezi Mungu. Atakayeridhika, yule ambaye hatonungunika, ambaye atapambana na ule mtihani kwa subira na kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi huyo ameridhika na mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atakuwa radhi na yeye. Na Mwenyezi Mungu akiwa radhi na wewe ndugu yangu, minal faizin, kwa sababu itakuwa uhusiano wako na yeye ni mzuri sana. Akamalizia Mtume sallallahu alayhi wasallam hii hadithi akasema, waman sakhita falahu sukhtu, na yule ambaye atachukia mtihani wa Mwenyezi Mungu aliyompa, aanze manunguniko, aanze masimango, aanze kashfa na matusi, kwa nini mimi, mbona watu wote hivi na hivi, basi Mtume asema falahu sukhtu au falahu sakhtu, atapata hasira za Mwenyezi Mungu na chuki ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa amekataa mpango wa Mwenyezi Mungu kwake.
Ikiwa wewe walalamika na wanungunika, utakuwa umekubali kweli kuwa Mwenyezi Mungu afaa kunipangia na nikapatwa na yale ambayo ameyapanga? Ukinungunika, maana yake wewe hukuridhika kuwa Mwenyezi Mungu akupe mtihani aliyokupa. Kwa hivyo ukiridhika utapata radhi yake, usiporidhika utapata chuki yake na hasira yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, hadi kufikia hapa tutamaliza kipindi chetu cha leo. Mimi ninalokuambia, kaa imara sana, usifeli mtihani huu wa kuridhika na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadi tutakapokuwa pamoja mtazamaji wangu katika kipindi kijacho, baki salama kwa leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.